Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, Sheikh Kheri.
Alhamdulillah Sheikh.
Sheikh, tukumbushe majina yako na nafasi yako katika usimamizi wa elimu ya dini mashuleni.
Kwa majina naitwa Abdulazizi Ayubu Ngwale na ni kaimu mwenyekiti kwenye kamati ya elimu ya dini ya Kiislamu yani EDK halmashauri ya mji wa Makambako.
Naam. Kwanza ongeleni kwa matokeo, tumeona matokeo ya darasa la 7 yametoka, ongeleni sana.
Asante sana. Alhamdulillah, matokeo yametoka na kimsingi tumefanya vizuri sana ukilinganisha toka tulikotoka mpaka leo. Kwa mfano matokeo ya mwaka jana mwaka 2025 na mwaka huu 2026 matokeo ni yako tofauti. Mwaka huu tumefanya vizuri kwa wastani tumepanda. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa nafasi ya 28, lakini mwaka huu tupo nafasi ya 24. Kwenye nafasi hiyo tumepanda. Lakini ukiangalia, ukianza kuchambua kwa kila shule tulizofanya mitihani, katika huu mtihani wa taifa darasa la 7 elimu ya dini ya Kiislamu, shule zetu zilifanya shule 17. Lakini kwenye hayo matokeo ya hizo shule 17 ufaulu umeongezeka. Ukiangalia kwa yale matokeo tuna A, tuna wanafunzi wamepata A, yani ufaulu wa vizuri sana.
Kuna A.
Tuna A zipo, lakini tuna B nyingi sana. Lakini ukiangalia E hatuna. Kwa hiyo kila shule ukiangalia matokeo yake ya wastani yanaridhisha, yani ni vizuri, yanaridhisha.
Kwa kiufupi tunasema matokeo yameenda vizuri. Sasa ukiangalia miaka 5 iliyopita Njombe tulishawahi shika nafasi ya 3 kitaifa. Mwaka huu tunaona tumeshika nafasi ya 24. Ukilinganisha na nyuma tulikotoka na tunakoelekea ni kama tunarudi nyuma. Japo ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu kama tumesogea. Unahisi nini kifanyike ili turudi kwenye zile nafasi za miaka 5 iliyopita?
Kwa kweli kimsingi tuna changamoto kama tatu. Changamoto ya kwanza kimsingi kabisa ni walimu. Sio kwamba walimu hawapo, walimu wapo. Lakini hiyo changamoto ya pili ndio inasababisha walimu wasiwepo. Kwa nini? Mwalimu anajitolea, alafu pia inabidi atoke sehemu alipo aende kwenye kituo cha kwenda kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo cha kwanza hatuna walimu wapo. Kitu cha pili kinachoshinda walimu kwenda kufanya kazi ni kwa sababu hakuna posho wala nauli za kuwawezesha ili waweze kufanya kazi ya kwenda kufundisha mashuleni. Kwa hiyo kwa kupitia uliponivamia hapa mheshimiwa, naomba pia nitumie hii nafasi kuwaomba Waislamu wote, kwa sababu hii kazi ni kazi ya kujitolea kwa maslahi ya Uislamu. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo naomba Waislamu wajitolee kwa hali na mali, kwa walimu ambao wako tayari wanaweza kuja kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu, kwa sababu hatufundishi tu, tunafundisha kwa syllabus, kwa kutumia mwongozo wa elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tutawaandaa hao walimu. Kama uko tayari utanitafuta, namba yangu ya simu itapita hapa kwa shehe. Alafu uje kwetu tutafute ili tuweze kushirikiana pamoja, tutakuandaa ili uweze kwenda kufundisha huko mashuleni. Lakini pia kwa Waislamu ambao wana uwezo, tunaomba mjitolee kwa fedha ili tuweze kulipa nauli, lakini pia tuweze kuwapatia posho hawa walimu watakaoenda shuleni kwenda kufundisha. Kwa sababu haya matokeo mwaka 2021 sisi tulishika nafasi ya 3 kitaifa mkoa wa Njombe. Lakini shule zilizofanya huu mtihani ilikuwa ni halmashauri mji wa Makambako peke yake. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa, tulishirikiana vizuri sana. Lakini pia naomba nitoe ombi pia maimamu, pia tunaomba ushirikiano wenu kwa kiwango cha juu sana ili tuweze kufanikiwa. Kwa sababu bila ushirikiano kutoka kwa maimamu, kwa sababu maimamu wao ndio wadau wakubwa sana kwenye ili swala la elimu mashuleni. Kwa hiyo tunaomba na wao pia wao washiriki kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha tunawapata walimu, lakini pia kuhakikisha wanafunzi wetu wanasoma hata wanapokuja huko madrasa, kwa sababu yale matokeo ni ya watu, ni Waislamu wote, sio ya kwetu sisi ambao tunasimamia tu ikamati ya elimu ya dini ya Kiislamu halmashauri ya mji wa Makambako.
Naam, wakati mnafanya semina ya mtihani huu wa darasa la 7 mlituahidi pale kwamba mtaandaa grupu kwa ajili ya grupu WhatsApp kwa ajili ya kuchangia kila mwisho wa mwezi kwa watumishi na wadau mbalimbali ambao tayari wana uwezo katika kuwawezesha. Je, jambo hilo limefanyika na kama lipo anawezaje kujiunga katika hilo grupu?
Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari. Kimsingi hili grupu tutalitangaza kwenye kwanza grupu tunalo, sio kwamba hatuna kabisa grupu. Tunalo grupu ambalo tunalita hivyo hivyo, linaitwa elimu maendeleo ya elimu ya dini ya Kiislamu halmashauri ya mji wa Makambako. Hilo grupu tunalo. Na mimi pia niseme viongozi kwenye hilo group. Kwa hiyo kupitia hiyo namba ukinipata tu mimi, ukinitumia message naweza kukuunganisha kama mdau, lakini pia Kama mwalimu ambao unataka kwenda kufundisha pia unaweza ukaniomba ili niweze kukuingiza kwenye hilo kundi, ukaingia tukaendelea kufanya kazi. Naomba nijibu swali lako la kwamba tumeenda kuwapata hao wadau watumishi na wasiokuwa watumishi ili waweze kuchangia maendeleo ya elimu ya dini ya Kiislamu halmashauri ya Makambako. Hatujachukua hatua bado kwa sababu toka tumetoka kwenye mitihani mpaka saizi bado hatujatolea taarifa, hatujaandika muhtasari wa kutolea taarifa matokeo haya yote. Yaani uliponivamia hapa na mimi ikabidi nitoe mrejesho kadri ilivyo, ili kwa sababu hatuwezi kuacha hili jambo, lazima Waislamu wote wajue kwa sababu matokeo yameshatoka tayari.
Ilivyo.
Na tutatoa vyeti. Naomba jambo jingine niseme pia, tutatoa vyeti kwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa taifa wa elimu ya dini ya Kiislamu halmashauri ya Makambako.
Mtihani.
Hili jambo Tarehe ya kutoa vyeti.
Tarehe imeshapangwa.
Tarehe ya kutoa vyeti haijapangwa bado, lakini tutatoa kama ulivyonivamia. Kwa hiyo utatoa matangazo, nitatumia pia fursa hii nitakutafuta shehe tuweze kutuhoji ili tuweze kulitolea taarifa na hilo vyeti tutavitoa lini, lakini nadhani tutavitoa kabla hawajaenda hata kwenye mtihani wa darasa la 7. Mwenyezi Mungu akifanya wepesi inshallah.
Basi inshallah. Sisi tunashukuru sana mpaka wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Amin.
Asante.